We never see you here. Naambia, yeah, I was going another place. Naambia, okay, you coming back in your area now? Naambia, yeah. Don't forget what I used to told you. Open eyes and you see. Fungua macho uone. Wherever when you come in Blue Down petrol station, open your eyes, my brother. Open your eyes clear. You mustn't see with a short see, you must see long. Yani kwamba usiangalie vipande vipande, uangalie sawa sawa uone. Kaambia okay, Mr. Mansuri, give me Stuyvesant cigarette. Kaambia sigara zangu tatu tano zilikuwa zile, nikafunga na packet, nikatoka nikaenda zangu kwenye mti wangu kule.
Mm.
Kenda zangu nikaenda nikatulia kule.
Mm.
Haikupita hata dakika mbili, pale pale tu nikaanza kutoa vitu vyangu, nikaanza kutengeneza unga. Unajua Manisefu kuna kitu, unaona ule unga ule ushauzoea sana, kuna staili ukiwa hujauvuta unakuwa na hofu kama mwoga.
Mm. Mm.
Lakini ukitengeneza ukishauvuta basi unajiamini vizuri sana, yaani unajiamini kwa kila unalolifanya.
Mm.
Lakini ukiwa hujavuta hata kuongea hivi huwezi. Basi nilipofika pale kukaa dakika mbili tatu tu nikatoa kadi yangu na vitu vyangu vingine pia naficha kule kule.
Mm.
Nikatengeneza unga ule, nikatengeneza misokoto yangu mitatu ile Sefu, nikawa navuta.
Mm.
Lakini navuta, lakini macho yangu yote yako kule petrol station.
Mm.
Navuta, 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 navuta. Naja naangalia hivi vizuri kule petrol station, nakuta watoto wa kike wako wanne pale kwenye kile kitake away kile.
Mm.
Alafu na wako na watoto wa kiume na wako kama watano hivi wamekuja hapa.
Mm. Mm.
Alafu wote wamelewa, wako bwii wote wale watano. Sasa mimi nikawa nawaangalia vizuri wana nini wale. Wakaagiza chakula pale, wamelewa na wana pombe nyingine wameshika mikononi. Katika kuangalia vizuri nikagundua hawa wote hawa pale, ule wanawake wako wanne, wanaume wako watano. Pale itakuwa mwanamume mmoja ndo hana rafiki yake pale, ndo anapenda watoto wa kikaladi.
Mtu pale.
Hata mwanao anapokaa ndani mule, yeye anapiga simu tu, anaongea na
Mm. Watoto.
yaani hiyo ndio vitu vyao wanavyopenda. Umeona bwana. Basi nimekaa, wameongea pale, huku wanakula wamesimama.
Mm.
Wanakula wamesimama, wamenunua baga sijui nini, wanakula wamesimama.
Msimamo.
Basi pale pale ikaanza purukushani, wakaanza kutokuelewana,
Mm.
kaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe pale pale.
Mm.
Basi mimi kabla sijamaliza ile kuvuta yangu fresh ile, mmoja akishatoa kisu, naambia shatoa kisu mkononi.
Mm.
Mpaka naizima ile kokteli chini hivi, nainua kichwa hivi, mwingine yuko chini, kishampa mwenzie kisu hichi.
Chambavu.
Yule mwenzie yuko chini, wale watoto wa kike wanalia yala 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 yala. Yule mwingine anapiga kelele pa, anamtaja jina lake yule alompiga kisu kwa Kiafrikansi. Sasa Mansuri yuko ndani mule take away, alafu kuna watu wengi mule ndani, hawezi akatoka pale kuja hapa nje.
Wengine. Mm.
Sasa yule anaita alokuwa na kisu anataka kukimbia. Sasa yule anakimbia anakuja kule kule upande wangu mimi barabarani.
Kukimbia. Mm.
Kisu kakishika, anakuja kule kule upande wangu, nikasema huyu haendi, huyu anataka kwenda. Kuja mimi tayari niko barabarani, naambia hey, stop. Naya, push, turn, go back. Kabaki kashangaa sana kisu chake. Naambia go back. You step your brother and then you want to running away. Basi kabaki ananiangalia yule mtoto kikaladi. Ambia rudi. Amini Maalim Seif.
Mm.
Sasa kila akiangalia ile bunduki anaona kama sijui bunduki ya uongo, Anaangalia mimi, anaangalia ile bunduki. Anaona kama bunduki hiyo huo.
Ya uongo.
Nikaona ngoja kidogo nimuonyeshe kwamba hii sio ya uongo.
Ya uongo.
Mwalimu Seif nikapiga chini kwenye miguu. Wa wa! Ndo kweli nashtuka, hii sio bunduki ya uongo. Naambia turn, turn back. Kabidi nikawa narudi naye sasa mpaka pale chini. Kufika pale chini, kumbe Mansuri mle kishawafukuza watu wote mle ndani dukani mle. Sasa watu wako pale nje wanamwangalia yule alo wa chini. Mansuri tayari kishapiga simu ambulance ya. Yule sasa anafika pale anaambiwa na Mansuri alipotoka ndani kule katoka na ile shotgun. Basi ile shotgun ile aligeuza kama fimbo.
Mansuri.
Mambo alipiga hii mkono. Pa, kisu kadondoka chini. Kumbe ule mtoto kupigwa ile mkono na ile shotgun, Mansuri akawa kauvunja ule mkono.
Mfupa.
Mara polisi hao waje, wanakuja polisi, mimi naingia zangu ndani ofisini, kabakia nao Mansuri. Yule mtoto anatiwa pingu na wale watoto wenzie wa kike wote nao wakatiwa pingu, wote wakatiwa ndani ya tenga la wazee. Kisu kile kikachukuliwa na polisi. Mtoto lane umwa akatiwa ndani ya ambulance. Mimi niko zangu sasa ndani kule kwa Mr. Lee naangalia.
Naangalia.
Mr. Lee naye alikuwepo. Anaangalia sasa mpaka polisi hao wanamchukua yule. Mr. Lee anambia, Abdul, that is the place you stay is good place. I see you the one if somebody want to running there you meet with him first and that's why you like to stay there. Naambia mimi ndo nikupenda kukaa Mr. Lee kule. Naambia Abdul, I not believe you already know the gun before me to give you the gun. Anaambia mimi naijua bunduki kabla yeye hajanipa mimi bunduki.
Kweli.
Sasa unajua Mwalimu Seif vitu vingine havina haja uwe kila mtu unamwambia.
Nawaambia.
Nikamwambia mimi sijui bwana bunduki ni kama hivi tulivyonipa na ndo nimeijua hivi. Anaambia Abdul, no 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 no. Nikamwambia what I'm going to tell you Mr. Lee. Akaniambia okay. Mimi nikatoka tena nikaenda zangu kukaa pale. Nikaenda kutulia pale. Mwalimu Seif mimi kabla kuondoka hapa kwenda South Africa nisharuka mgambo mara mbili, nishacheza mgambo.
Mbili.
Ile mapenzi tu yangu mimi kule Tanga kule. Nishacheza mara mbili mgambo, ya kwanza na nikarudia tena mara ya pili.
Mara pili kwa silaha kwa unajua kuichezea.
Sasa ndo nilikuwa napenda sana nijue bunduki. Cheza mara mbili mgambo. Basi siku nikarudi zangu kule nikawa nimekaa sana navuta, naona da. Jamaa, hii ndo maana yule Mansuri ananiambia kila siku, Abdul, open your eyes. Yaani kwamba hawa wa South Africa ndo kama vile walivyo Manisefu. Yaani dakika yoyote wanafanya lolote. Nikaona da. Sasa najifikiria mimi mwenyewe na yule jamaa yule. Yule nilompiga risasi yule Manisefu. Yani sana namfikiria yule jamaa. Lakini sasa wakati huo nimeshaondoa rasta ujue. Sasa mara nyingi ujue namuona, lakini yeye anakuwa hani bawabu.
Hakujua sababu rasta huna.
Umeona bwana, kila namuona mara nyingi tu anakuja pale kwenye ile take away, ananunua vitu, anaondoka, sometime anafanya anavuta sigara, anazunguka zunguka pale. Lakini yeye anijui sasa mimi namjua yeye.
Yeye.
Lakini nikasema haya, lakini sije kaja kutokea siku manake sije kaja kutokea siku hapa. Yaani mimi najifikiria mimi kama mimi kwa sababu sio kwetu Manisefu.
Wewe.
Nikasema mimi mtoto wa Kiislamu bwana, kokote nazikwa sio.
Lazima.
Na ikizidi sana nikifanya tukio ambalo litakuwa ni kubwa sana, mimi nitakimbia tu. Kama hivi nilivyokuja hapa South Africa, basi nitarudi Bongo hata kwa mguu nitarudi. Basi nikakaa pale kwenye mti, nikarudi tena nikawasha pisi langu la kokteli ambalo nililizima.
Sebastian.
Nikarudi tena nikaliwasha. Nikawa navuta. Sasa ile navuta ile pisi langu, nikavuta, nikawasha nyingine, nikawa navuta. Nasema hii South Africa kama ndo iko hivi, kwa nini mimi nimefikisha miaka mingi hivi hapa?
Hapo nakwenda hapo, yani mpaka hapo Manisefu, na maana nishafikisha miaka karibia 8 10, yani kwenda 9 kwenda
10.
Mimi najiuliza South Africa ndio iko hivi. Akasema haya. Na Manisefu kila Ijumaa ilikuwa Ikipita wiki hii basi wiki inayokuja, wakati mimi nakaa Gugu letu, napita niende zangu dukani kule kwa Mr.
Mm. Mm.
Lee nako kulikokuwa kunajengwa manyumba, basi ujue lazima nitakutana na mtu kapigwa kisu nje usiku kadondoka barabarani.
Mm.
Yaani itapita wiki ya kwanza, wiki ya pili.
Mm.
Na haswa nikipita njia za ndani kwa ndani ya manyumba, lazima wenyewe watoto wa Kikaladi wanapigana visu.
Mm.
Ushamkuta mtu kakatwa hai, pigwa kisu cha hapa alafu kimekata mpaka huko.
Komeo
Kajaribu kukimbia anaziba hivi mpaka kenda kadondoka barabarani. Pita kwenye vinyumba vya uchochoro, huu mfereji na huu vichochoro watu wanapita.
wanapita,
Kenda kadondoka kwenye paveti za barabara. Asubuhi ile napita naona watu wanatoka kwenye manyumba yao wanaenda kumwangalia yule. Kweli kumwangalia hivyo, wengine wanampiga picha, wengine wanamjua. Haya.
wanamjua.
Huyu fulani bwana anakaa Mining Bag hapo. Maanake Mining Bag haiko mbali, kuna eneo moja pale katikati linaitwa Sara Estate. Yaani hiyo Sara Estate huku ni Guestville, upande wa huku ni wanaita Mining Bag, lakini iko barabarani hiyo Sara Estate.
Mm.
Sasa mimi nikitoka Gugu letu napita Josta Hospital, Emergency Hospital, napita njia za ndani kwa ndani ili iwe rahisi kuliko kufuata barabara. Sasa huku ndo unaona kuna kuwa na matukio sana, kwa sababu si ndani ya manyumba huku watoto wenyewe wale wa mule ndani wana maindiana maindia.
Barabara. Mm.
Basi hiyo nikipita huko Manisefu, yani haipiti siku moja, siku ya pili ya tatu nakuta mtu kadondoka. Mpaka alienda nikawa huko spiti sasa. Naamua nipite barabara kubwa.
Highway.
Naona da, hawa watu wako vipi? Na ndio sasa Manisefu waliokwenda kutubadilisha watu kama sisi roho, yale matukio ya na sisi na mtu kama mimi nilikuwa mwanzo naogopa, ikienda naogopa naogopa mpaka nikaona poa tu, hata itakapokuwa wacha hii wacha iwe.
Yao. Iwe.
Naona Manisefu.
Mm.
Basi siku ile pale nilipokaa kaa mpaka afika jioni.
Mm.
Mr. Lee akaniita, Abdul. Mimi niko zangu kule.
Mm.
Abdul, keshajua kwamba mimi niko ile kule ndo maskani yangu. Mimi nikaamka kule nikaja mpaka pale.
Mm.
Sasa tunataka tuondoke. Kumbe pale zile furukushani zote, hata yule Mansuri pale barabarani eti hakutoa damu ile, kuna damu ile ya pale chini. Ndio Mr.
Chini.
Lee ananiita Abdul, nikaenda anambia take the pipe, clean that blood there. Ndo nashtuka. Kumbe pale wale watu wa pale hawajasafisha lile eneo.
Eneo.
Nikaenda kweli nikachukua mpira nikauchomeka sehemu. Nikawa napiga maji pale. Pya, pya. Ndio yule Mansuri anatoka ndani anambia, Abdul, even me I was forgetting here. Did you see what is happening few minutes to now we forget. So if someone killing you, 1 month you will already forget you. If you have Abdul around here. Anaambia mwezi mmoja tutakuwa tumeshasahau kama tulikuwa na Abdul. That's why I tell you, open your eyes, Abdul. You coming from far away. Nikawa nasafisha tu. Maji hayo nayasukuma yanaenda zake mpaka pakawa pasafi. Wale wanawake wakikosa wanavyoona ile damu eti hawaangalii pale. Ish ish iman ish, hawapendi kuona damu. Hawapendi, sijui wana staili gani, lakini wao ndo wauaji wakubwa. Mimi nikasafisha pale, nikakunja mpira ule na Mr. Lee anambia, let's go at home. Nikaingia ndani, kutaka kuvua ile vesti. Nikakumbuka Mr. Lewis alisema hii ende nayo tu. Mimi sikuvua ile nguo na ile bunduki pia sikuitoa pale. Ingia ndani ya gari kwenda zetu. Lakini Mr. Lee kaona ile kitu kwamba Abduli hakuweka chochote pale wala hakuvua
Kitu.